Lakini unakumbuka Yanga aliyokuwa kundi moja na Ahli Belouizdad pamoja na Medeama.
Mm.
Medeama ya kina Jonathan Sowah.
Mm.
Mambo yalikuwa magumu mpaka mechi ya mwisho na Belouizdad.
Wanachukua chuma nne.
Chuma nne, Pacome kafanya ubaya sana hapo, Mudathiri kafanya ubaya sana.
Mm. Ndio.
Kwa sababu umesema kwa kutumia small details na historia. Hii ni historia.
Hakika. Ndio.
Lakini Young Africans msimu uliopita kundi moja na Al Hilal Omdurman Sudan, Mouloudia Club MC Alger ya Algeria.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini pia walikuwa kina nani pia? Tupisa Englebert Mazembe ya kutoka Congo DR.
Engla Mm. Ndio.
Unakumbuka Yanga mechi ya mwisho walitakiwa washinde dhidi ya MC Alger, shughuli ikaisha 0-0 pale kwa Mkapa.
Ikawa nzito kwa upande wa Mm. Ndio.
Mechi ilikuwa nyingine ya kimaamuzi. Kwa hiyo Yanga sio mara ya kwanza anacheza kwenye kundi ambalo anapaswa kuvuka kwenye fainali ngumu ndani ya kundi.
Ndio. Ndio.
Na tunasema tu Champions League mbili zilizopita kwenye hatua ya makundi Yanga alikuwa na mechi hizi decisive za kimaamuzi.
Mm. Mm.
Mmoja wapo aliwahi kuvuka dhidi ya Belouizdad, dhidi ya MC Alger, mambo yakawa magumu.
Ndio.
Anapewa tena Mwarabu mwingine. Kumbuka hao wawili aliopambana nao ilikuwa Mualgeria na Morocco.
Mm. Ndio.
Amini Mualgeria na Mualgeria mwingine, Belouizdad na MC Alger.
Eh, ndio.
Sasa hivi shughuli iko Morocco. Ni mechi ngumu, mechi ambayo players hawapaswi kucheza tu kwenye engo ya miili yao inataka nini.
Ndio.
Hawapaswi kucheza tu kwenye engo ya nini wanapaswa kukifanya kwa sababu wako physically fit, wamekwenda mazoezini, sio wamekwenda gym, sio tactics za mwalimu zipo.
Mm. Ndio. Mm.
Hii ni mechi ambayo players wanapaswa kuicheza kwenye mioyo yao.
Mm.
Braza, mtu akiamua kucheza rohoni, kwenye moyo wake, braza, hakuna kiungo ambacho hakitafanya kazi.
Ndio. Ndio. Mm.
Utashangaa mtu anavuja mpaka kwenye kucha, kwa maana ile namna ya kutoa 100%.
Ndio.